Sasa wanangu, leo nina furaha nyingi sana.
Abe baba.
Leo nina furaha ya ajabu. Leo nawatambulisha vizuri. Hawa ni wadogo zenu. Sawa? Na huyu ni mke wangu, yaani mama yenu.
Mama na yule mama yetu je, yuko wapi?
Yule mama bado hajapona. Bado tatizo lake ni kubwa. Kwa hiyo ndo nimeona nije na huyu mama tena atakuwa anasaidia.
Sasa baba, mama anaumwa, tatizo lake ni kubwa, afu unatuletea sisi hapa mwanamke, unatutambulisha mama yetu. Huoni kama ndo tatizo linaongezeka?
Haoni kama neno jema hili?
Baba, sisi hapa tunamtaka mama yetu.
Kwa hiyo nyie mnanifokea nyie? Nishawaambia kwamba yupo hospitali hajapona, tatizo lake ni kubwa sana. Unasikia?
Sisi tunamtaka mama.
Tunamtaka mama yetu.
Nyie watoto nyie. Mbona kichwani?
Sasa tunamtaka mama yetu.
Mnaenda wapi nyie? Eh? Hawa watoto hawa wanadharau hawa.
Taratibu.
Eti wananiambia mimi si mama yuko wapi? Mimi nawasomesha vizuri kwa kucheka na kwa kufurahi. Hawaoni kama mimi nawapenda sana hawa.
Nawapenda mume wangu, lakini taratibu.
Ha!
Na wenyewe kuna mshtuko.
Hapo wameondoka yani kama vile mimi sio baba yao. Kweli? Kweli? Mke wangu yule kweli mfanyakazi alirudi jana?
Hajarudi mume wangu.
Hajarudi.
Yaani sijamuona kabisa. Mbuzi wamerudi wenyewe, wamekonda, yaani wana njaa. Mimi hata sijamuelewa kabisa.
Mama. Yaani yule mfanyakazi tumemlipa hela. Yaani mbuzi wamekonda.
Eh.
Hiyo basi anifai.
Hafai kabisa. Yaani mimi, yaani ninachokiona hapa, ni bora abaki tu nyumbani anachunga mbuzi. Maana mimi simuelewi, shule simuelewi, yaani yupo yupo tu.
Hiyo ni point kabisa kwa sababu
Bora tu abaki nyumbani mume wangu achunge tu.
tena ni kweli maana tunu wenyewe yani haelewi chochote shule.
Nielewe nini? Yaani napitia pitia.
Yaani nanga nanga.
Kila nikipitia mimi sioni hata cha maana anachokifanya. Bora tu achunge mume wangu, bora iwe ipumzike.
Na bora shule kabisa kwa sababu hata akisoma, yani anavyosoma sivielewi, yani mara anatuongopea hawajaandika sijui wiki nzima. Wiki nzima kwa hajaandika kweli?
Hajaandika ndio.
Kwanza, kuja nikamke. Tunu! Tunu! Njoo. Kweli. Hii ni changamoto mifugo.
Beba.
Sasa sikiliza mwanangu. Mimi nimekuita. Nakwambia neno hili moja. Kuanzia kesho asubuhi wewe utafanya kazi ya kuchunga mbuzi tu.
Kuchunga mbuzi baba, wakati mimi mwanafunzi sina soma mi baba.
Wewe unasoma nini? Unasoma nini?
Baba, haki yangu kusoma.
Yaani kiangalia madaftari yako yote 0 0, mitihani yote ya mwaka jana na mwaka 0. Kuchunga mbuzi. Toka hapa.
Baba, mimi nahitaji kusoma baba.
Toka hapa kachunge mbuzi wewe. Upoteza muda. Kachunge huko. Kachunge mke wangu.
Mume wangu. Napoteza hela tu.
Kweli.
Mbuzi anakonda konda mtu yupo.
Mke wangu na mawazo wewe. Hii dunia mimi.
Najiongeza.
Njaa inauma.
Saa hizi njaa inauma, saa hizi. Saa hizi njaa inauma.
Ndio.
Mbuzi umewatatu?
Nimewafunga.
Umewafunga, ona kuja kula njaa inauma. Kuna mama yako hapa saa hizi. Hivi wewe unaacha kufanya kazi wewe unakuja sasa utakuwa.
Mdogo,
Unanisumbua mimi. Yaani hizi nguo nataka ufue. Nimesema nini? Nataka ufue.
Tunu. Tunu ameshaanza huyu.
Eh, mume wangu.
Ameshaanza tabia zake.
Mimi naongea yeye ananipandishia mimi. Yaani
Tunu, mbona dharau sana wewe mtoto wewe? Utakuja kunifia mikononi nakwambia wewe. Eh? Mbona umshima mama yako? Umshima mama yako? Eh. Wewe. Babu. Babu wewe. Nakuua wewe. Hebu amka hapo. Amka hapo. Asikiliza. Unamdharau mama yako. Twende mama yako. Twende. Twende mkono. Babu ufungie humo ndani na kutupia humo ndani na unafia humo humo. Kwanza huko.
Mzee Dude, Diana, Tunu. Ah, Diana wanangu shule. Haya mama, hela tena. Mzee Dude hata hawapagi watoto wangu. Nendeni wanangu. Mzee Dude, Diana, Tunu. We Tunu.
Mama.
Yaani nakwambia nakwenda shule anaenda.
Mama. Mama.
Ah, njoni mlale.
Mama. Mama.
Jifunikeni shuka hapo.
Mama, angalia mimi mwanao mama. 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 Mama.
We Diana. Diana. Kwani kuna tatizo gani?
Mama.
Mama yangu. Shemeji yangu. Amepatwa na jambo gani jamani?
Anaita we mke wangu.
Basi nyamaza. Yaani zimu likujuana likuli likakwisha.
wangu, Wow.
Yaani sijui na tatizo gani shemeji yangu.
Mzee.
Basi tuondoke, basi tuondoke.